Askari wa TANAPA ambao kwa pamoja walikuwa wakifanya doria katika kipande cha barabara ndani ya hifadhi ya Mikumi, kati ya Doma na Mikumi. Sasa wakati wanaendelea na doria, ghafla gari hiyo iliacha njia wakati ikitokea upande wa Mikumi kuelekea Doma, iliacha njia na kupinduka na kusababisha kifo cha watu wawili, vifo vya watu wawili na mmojawapo kujeruhiwa. Waliokufa katika ajali hiyo, wa kwanza anaitwa Shabani Ali Aliwawa, ana umri wa miaka 50, mkazi wa Mikumi. Wa pili anaitwa Maximilian Shila mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa hifadhi ya taifa ya wanyamapori ya Mikumi. Na askari ambaye alijeruhiwa kwenye ajali anaitwa Godliving Ernest Akio, miaka 26, mkazi wa hifadhi ya taifa ya wanyamapori ya Mikumi, ambaye amepata majeraha kifuani na sasa hivi anaendelea kutibiwa katika hospitali ya St. Kizito iliyoko pale wilaya Kilosa. Na ajali hiyo imetokana na mwendo kasi aliyokuwa nao yule dereva, lakini wakati akiendesha ghafla aliweza kuona mbele yake mnyama tembo ambaye alikatiza ghafla, na katika harakati za kumkwepa mnyama huyo, basi gari iliacha njia na kwenda upande wa polini na hivyo kusababisha watu hao kupata vifo hivyo na